Okay, habari gani ndugu mpenzi mtazamaji, naamini uko vizuri kabisa. Leo nimekuletea mada inaitwa usikose vigezo vya kufanya maamuzi. Usikose vigezo vya kufanya maamuzi katika maisha, katika kazi mbalimbali ambazo tunaendelea nazo, huwa zina vigezo vyake, na pia ili viweze kufanya ufanye maamuzi fulani, maana kuna vigezo fulani. Hauwezi ukafanya maamuzi ya kumshtaki mtu eti ukamshtaki kwa sababu amechukua ardhi yako, maana kuna vigezo ambavyo uko navyo vya kuweza kumshtaki mtu. Maana kumbe hata watu wanaoenda mahakamani wanakuwa na vigezo fulani. Na katika biashara kuna vigezo pia vya kufanya biashara. Katika uongozi kuna vigezo vya kufanya katika uongozi wako. Katika pia kazi na nafasi mbalimbali kuna vigezo vyake. Sasa leo nataka tuzungumze kidogo. Kuna maamuzi pengine unaweza kuwa umeyafanya, unatamani kuwa kiongozi, unatamani kuwa mfanya biashara vikubwa kubwa, lakini kuna vigezo nakosa, na kuna baadhi ya maamuzi umeyaahirisha, yameweza kuharibika kwa sababu kuna vigezo ambavyo umeweza kuvikosa kabisa, na saa nyingine umekata tamaa kwa sababu hivi vigezo, saa nyingine unaweza kuangalia muda, sasa mbona sina namna ya kuweza kuvipata tena. Haina namna ya kukata tamaa kwa sababu bado unaishi katika hii dunia. Kikubwa ni kutafuta vigezo. Kwa mfano kuna vigezo kwa mfano vya uongozi. Unataka wewe ndoto yako ni kuwa labda kiongozi mkubwa, lazima kwanza jiunge na vikundi vya kisiasa, ujiunge kama ni CCM, jiunge kama ni Chadema. Hii itakusaidia sana wewe kukaa na kuweza kuelewa ni namna gani au mchakato gani watu wanaotumia kuwa viongozi. Wewe unataka kufanya biashara, anza na kile ulicho nacho. Unaanza na biashara ndogo ndogo, unaanza hii kwanza, haina shida. Hata kama watu watakucheka watafanyaje, lakini anza kwa pale ambapo Mungu amekusaidia. Una 10,000 basi anza kitu ambacho kinaweza kukauzika ukaweza kufanyika kwa shilingi 10,000. Hivyo ni vigezo, maanake ili uweze kuwa na kampuni, uweze kuwa na biashara kubwa, lazima uwe na mtaji mkubwa, uwe na wafanyakazi wengi, lakini bado hauna. Si muda wa kukata tamaa, ni muda wa kutafuta vigezo vya namna kuwa vile ambavyo unatarajia kuwa. Kwa maana hiyo hata mwanafunzi pia ili aweze kufanya maamuzi, labda awe ni doctor, afike level za yaani mtu awe ni mwasisi mkubwa wa kufanya mambo, awe ni mwalimu, kuna vigezo, lazima afaulu mtihani, aingie kidato fulani, apite hapo, aende chuo, amalize katika mifumo yote. Ni kwa sababu anatafuta vigezo vya kuwa mwalimu. Kwa hiyo unaweza ukapenda kuwa mwalimu, lakini vigezo kama hauna inakusababishia ukose. Nini sasa cha kufanya? Fanya vigezo, tafuta sana vigezo ili uweze kufanya kitu fulani. Unahitaji kuwa mtu mkubwa, unahitaji kuwa na biashara kubwa, unahitaji kupata nafasi kubwa katika kazi yako. Tafuta vigezo gani ambavyo mtu ambaye anataka kupa hiyo nafasi au hiyo nafasi namna gani ya kuipata ili uweze kuifanya vizuri kwa uzuri kabisa na isiwepo na shida. Vodacom mwenyewe anasema kwamba masharti na vigezo kuzingatiwa, japokuwa wanakuandikia pale matarajio mengi kwamba anakuambia labda utapata GB 3, GB 4 kwa shilingi 2000, kwa shilingi ngapi. Kumbe ili uweze kupata GB labda GB 20, GB 10, GB 1, maana kuna vigezo vyake tu 2500. Maana bila vigezo hauwezi kufanya kitu ambacho au maamuzi yako ni rahisi sana kuharibika. Naamini kuna kitu umejifunza, naomba niandikie hapo chini. Je, ni vigezo gani ambavyo unatarajia sasa kuvifanya ndani ya mwaka 2023 ili uweze kufanya maamuzi yako vyema? Be blessed.